Hiyo what's up 255 Bongo Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho msanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania ambacho uwaga hawezi kujizuia, namzungumzia mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, ni kuweza kuonesha hisia zake wazi kwa yule mtu ambaye anampenda, na ndio maana this time around ameshaweka wazi kwamba watu ambao yeye ana fall nao in love au watu ambao yeye anawaelewa sana sana katika mahusiano ya kimapenzi ni wale wadada ambao wana mionekano fulani hivi wenye shape fulani hivi amazing. Sasa this time around, as you all know kwamba Harmonize hawezaki kujizuia, lakini pale inapostahili kuweza kuonga vitu vyenye thamani na vitu vya bei, yeye waga hawezagi kusita na kuweza kuvionga vitu hivyo. Tuliona last time akiwa anampa Kajala 1 and 2, na zungumzia range zenye takriban thamani ya shilingi milioni 100, na zilikuwa takriban range mbili kwa jumla ya shilingi milioni 200. Lakini this time around ndio tukasema mashambulizi yake ameweza kuihamishia kwenye upande wa nyumba, na hii inaenda kwenye kwa mdada ambaye zamani alikuwa ni mke wa mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, na mzungumzia mtu mzima Ricardo Momo ambaye pia ni kaka wa damu wa mtu mzima Diamond Platnumz, Mzee King Sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini this time around huyo mdada ameshaachana na Ricardo Momo, this time around anafanya kuwa socialite. Tunafahamu kabisa kwamba mahusiano ya Harmonize pamoja na mtu mzima Malaika yalianza kufuatiliwa zaidi pale ambapo Harmonize alishindwa kuhudhuria tuzo za TMA kwa maana ya Tanzanian Music Award, na akaweza kumtuma Malaika kama mwakilishi wake. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kugonga vichwa vya habari. Ni namna gani ambavyo watu hao wameweza kuwa na uhusiano wa karibu kabisa mpaka kufika hatua ya mtu mzima Malaika kwenda kumbebea tuzo Harmonize. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi, na najua the way ambavyo Malaika tunamfahamu ni moja kati ya socialite ambao wana ushawishi mkubwa most especially hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia Malaika ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kutokana na namna ambavyo ana muonekano fulani hivi mlua na vitu fulani kama hivyo. Sasa kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo CEO ya klabu ya KMW, kuna nyumba moja ya kifahari ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, na wadau au wajuzi wa hayo mambo wanadai kwamba ni nyumba ambayo Harmonize ameinunua na ameitenga rasmi kwa ajili ya mwanadada Malaika Cute, moja kati ya wadada ambao wana mionekano fulani hivi amazing as I told you before. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa, lakini pia Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kuishi naye mwenyewe kama mpenzi wake. Tunafahamu siku za hivi karibuni mtu mzima Malaika amekuwa karibu sana na mtu mzima Mwijaku, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Mwambe Burton. Ni moja kati ya watu ambao amekuwa akibrand brand yake, as you know kwamba mtu mzima Mwijaku ni brand ambassador wa brandi za watu tofauti tofauti, na this time around tumemwona akiwa karibu sana na Malaika, lakini as you know pia Mwambe Burton ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na mtu mzima Harmonize, Jeshi Tembo CEO ya lebo ya KMW. Kwa watu wengi wanadai kwamba mtu mzima Mwijaku ndo anayemkoadia mtu mzima Harmonize kwa Malaika. Kwa hiyo unaweza kuona ambavyo kuna vitu vingi this time around ambavyo vinazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo CEO ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kumake headline, kutengeneza headline this time around katika mitandao ya kijamii. Nategemea ukiwa na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka atakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kwamba utajiunga na sisi na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa unazipata kutokea kwetu. Nazungumzia Tinga namba 1 sisi kama Elly Media. I know you got more stories za kuweza kutuletea sisi, na usiwaze kuwa karibu na sisi, tutaweza kukuletea kile chote ambacho unastahili kuweza kukipata kutokea Tenga namba 1 naizungumzia Elly Media. Ebana, mambo ni mengi this time around katika mitandao ya kijamii. Kikubwa ambacho nakitegemea za I told you before, nategemea maoni yako ya comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umetisha like nobody's business. Wanangu kutokea 254 Kenya, mnasema mnapenda kazi yetu ambapo tumekuwa tukiifanya, Na sisi tuna appreciate ule unyama ambao umekuwa ukiufanya. Got no more to say na sign out, boom shakalaka.